Kimo yakoje mambo, basi tuweze kusikia wanasemaje nao. Safi safi, habari
Goody, Elmasi. Good.
Diamond Platnumz.
Goody. Bilmiyorum çünkü bayağı bir yoğunluk var. Çok çalışıyoruz ve yoğunluktan dolayı kimseden tam bilgimiz yok. Hatta şu an bile buralarla ilgilenmeye çalışıyoruz.
Uwanja ambao umekarabatiwa na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, ambapo kama unavyoona maandalizi hapo ndani yanaendelea vizuri na kila kitu kiko sawa kabisa. Uwanjani yupo tayari mwanamuziki mkubwa pia barani Afrika na Tanzania kwa ujumla ambaye ni Nasibu Abduli Diamond Platnumz. Tumeingia mle tukawa tunajaribu kuzungumza pengine tupate chochote kitu, lakini wamesema kwa sababu wanataka wafanyie surprise mashabiki, wanataka wafanyie surprise watu ambao wako hapa Zanzibar na wale wote ambao watakuja kushuhudia uzinduzi wa uwanja huu. Basi wakasema bana, tusiweze kushuti zile video, lakini kwambie tu kwamba humo ndani mambo yaliyomo ni mazuri sana. Na kingine nikukumbushe, kesho hiyo hiyo ndo siku ya uzinduzi wa Mapinduzi Cup. Mashindano haya ambao yanakaribisha timu nyingi of course za hapa Tanzania, za Zanzibar, lakini pia timu mbalimbali za kutoka nje ambazo zimekaribishwa katika mashindano haya ya Mapinduzi. Ndio maana Bwigane TV timu nzima tukaja hapo kuhakikisha tunakuonyesha kile ambacho kinaendelea katika uwanja huu wa Amani wa hapa Zanzibar. Na hapo unavyoona ni namna ambavyo vitu na mazingira yalivyo. Tazama uwanja ulivyo msafi kwa nje tu hapo kabla hujaingia ndani. Unaweza kushuhudia mwenyewe namna ambavyo uwanja ulivyo mtamu wa kuvutia na kufurahisha zaidi. Lakini pia mle ndani tumebahatika kuona namna ambavyo wanaandaa show ya Diamond Platnumz ambavyo itakuwa of course in respect, yani itakuwa ni kubwa sana. Na mle ndani pia ni pazuri, niamini mimi, kwa sababu kesho utakapokuwa unaona live mwenyewe utanishuhudia na utarudi kuniambia bwana, nakushukuru ulichoniambia ni kweli. Of course uwanja uko fresh na uwanja uko uzuri na mazingira yako vizuri zaidi. Lakini pia pitch, namaanisha kwa upande wa nyasi pale uwanjani. Ukitazama hii video ambayo inamuonyesha mwanamuziki ambaye anakuwa anatoa performance hapo kesho Diamond Platnumz, hii picha aliyosimamia hapa katika huu uwanja wa Amani, basi ndio picha ambayo inapatikana katika uwanja huu. Tazama ilivyo nzuri, tazama ilivyo safi, tazama ilivyo ya kuvutia. Of course unakubali kwamba Rais Mwinyi wa Zanzibar of course amefanya kile ambacho pengine kinastahili kwa upande wa ukarabati wa viwanja, lakini pia kwa upande wa kuthamini michezo ya Afrika, na ni moja kati ya mchango pia kwenye michezo, kwa sababu siku zote kiongozi anapothamini kitu basi wengine pia huungana na kuthamini kile ambacho pengine kiongozi kakithamini, maana kiongozi ndiye kioo cha jamii, yani ni kioo cha watu wengine. Huu ndio uwanja wa Amani Stadium ambao unapatikana hapa Zanzibar, na timu yetu ya Bwigane TV tuko hapa kabisa. Mimi ni Tony Alex, nyuma ya kamera yupo Salum kuhakikisha kila kitu tunakupatia. Twende kuzungumza na wadau ambao wao nao pia wameshuhudia, washaingia humo ndani na washashuhudia pengine kipi kimo yakoje mambo, basi tuweze kusikia wanasemaje nao. Safi safi, habari wema, your name?
Goody. Nem Kibar. Kibar.
Okay, unatoka wapi?
Here full job.
For job.
Job all.
Okay, where you came from?
Valla no Swahili, no English, bu me Turkish.
Oh, Turkish. You know English?
Yes. No English, no Swahili.
No, so you know English.
Yes.
Which language can you understand me and then you understand?
Me no understand. Here buradan maço maço.
Okay. Okay.
Ne sormak istiyorsun? Buradan konuşabilirsiniz.
Okay. Chochote unachotaka kuuliza unaweza kuzungumza hapa. Ah, okay.
You understand?
Okay, yes, I understand.
Tamam.
Let me ask you. Okay, nataka kukuuliza kwamba hapa Zanzibar umefika lini na wewe unatokea wapi?
Tamam, sana Zanzibar'ın ne zaman vardığını ve nereli olduğunu sormak istiyorum. Zanzibar'a 2020'de geldim. Daha sonra Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Bahi tarafında çalıştım ve hala burada devam ediyorum. Şu an Zanzibar Stad'da ve çok memnunuz. İnşallah buralar güzel olacak.
Okay, huyu hazungumzi vizuri Kiingereza, amesema hajui Kiingereza na Kiswahili, lakini tunakuwa tunazungumza kwa upande wa hizi chatting. Anasema kwamba nimemuuliza swali kwamba yeye anatokea wapi na hapa Zanzibar amefika lini. Kitu ambacho amekijibu kama unavyoona, amesema kuna mpenzi huhu, nilikuja 2020, baadaye nilifanya kazi kwa upande wa wafanyabiashara wa Dar es Salaam, anasema Dar es Morogoro, Dodoma na Boda, Na ninaendelea hapa. Kuna maumivu uwanjani hivi sasa. Kuna maumivu uwanjani hivi sasa na tumefurahishwa sana, natumaini itakuwa nzuri hapa. Hicho ndio ambacho amekizungumza. Ngoja tuendelee kumuuliza. Wewe unaitwa nani jina lako?
Sorry.
Okay. Okay, msanii ambaye anakuja kutoa burudani kesho. Unamjua tayari?
Tamam, yarın eğlenceye gelecek sanatçıyı zaten biliyorsun. Pek bilmiyorum çünkü bayağı bir yoğunluk var. Çok çalışıyoruz ve yoğunluktan dolayı kimseden tam bilgimiz yok. Hatta şu an bile buralarla ilgilenmeye çalışıyoruz. Ama burası güzel, seviyoruz.
Okay, nilimuuliza swali kwamba msanii ambaye atakuwa na perform hapo kesho, je, atakuwa anamfahamu? Kitu ambacho amekijibu amesema sijui mengi kwa sababu kuna nguvu nyingi, tunafanya kazi kwa bidii na hatuna taarifa kamili kutoka kwa mtu yoyote kutokana na kazi nyingi. Hata sasa tunajaribu kutunza maeneo haya, lakini tunapenda mahali hapa. Okay, asante sana. Nataka nikuulize kingine.
Thank you.
Last question.
Tamam.
Last question, yeah. Okay, msanii anaitwa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz unamfahamu pengine?
Sorry. Tamam, sanatçının adı Elmas Platnumz. Elmas Platnumz muhtemelen onu tanıyorsunuz. Kusura bakmayın. Yes. Okay. We understand. Good.
You know? You know him?
Elmasi.
Hey, Elmas, Diamond Platnumz.
Good. Good. No problem.
Okay. Okay.
Asante sana. Thank you very much. Sorry kaka.
Okay, thank you very much. Okay, majina?
What?
Your name?
Kibar.
Shiba, eh?
Evet.
Okay. Umesema unatoka wapi? Where you came from?
Muslim.
Muslim.
Evet.
Okay.
İnşallah, elhamdülillah.
All right.
Okay.
Okay, huyo ni moja kati ya watu ambao katika uwanja huu wa Amani ambao uko hapa Zanzibar. Changamoto ambayo tumekutana nayo sisi na yeye ni kwamba yeye hawezi kuongea Kiingereza lakini pia Kiswahili hafahamu. Kwa hiyo ametumia lugha yao. Pengine kutuelewesha. Kuna kingine ananiuliza hapa, hii ni channel gani? Okay, ananiuliza channel gani inaitwa? Okay. Channel yetu inaitwa Bwigane TV.
Ha, kanalın adı. Ha, okay. YouTube.
Yes, YouTube, Instagram.
Oh, full.
Okay.
Macho macho me.
Okay, right. Okay. All right. Kwa hiyo changamoto ambayo tumekutana nayo ni kwamba hazungumzi Kiswahili lakini pia Kiingereza hafahamu. Kwa hiyo tumeweza kuzungumza kwa lugha ya ishara na amenionyesha sehemu na kitu ambacho kinamsaidia yeye, ana simu yake ambayo ile simu ina translate lugha ambayo anataka kuzungumza. Kwa hiyo alikuwa anazungumza kilugha chao, then mimi ananionyesha naongea kwa Kiswahili, yeye ana translate kwa lugha yao, tukawa tunaelewana. Kwa hiyo kile ambacho amekizungumza umesikia. Nilivyomuuliza kwamba msanii gani ataperform, amesema yuko busy sana kwa sababu hawezi kujua mengi ambayo yanaendelea hapa kwa sababu wamepewa majukumu mengi ya kulinda uwanja huu. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza nilipomuuliza kwamba performance ambazo zitakuwa zinaendelea hapa anazifahamu ama msanii ambaye atakuwa anaperform hapa anamfahamu. Mwanzoni amesema hamjui kwa sababu ya majukumu ambayo amepewa kwa ajili ya kulinda huu uwanja wa Amani kwa ajili ya kesho kwenye uzinduzi. Lakini baadaye nilipomwambia kwamba ni Diamond Platnumz, je, unamfahamu? Ndipo akasema yes, namfahamu huyo, namfahamu. Kama ni huyo basi namfahamu. Basi tukaanza tumemaliza mazungumzo kama hivyo. Kwa hiyo changamoto ambayo tulikutana nayo ni kwamba hawezi kuzungumza lugha ya Kiswahili lakini pia hawezi kuzungumza lugha ya Kiingereza. Lakini tumeenda naye sambamba kama kile ambacho umekipata umeenjoy, unaweza kuendelea kutufuatilia kama Bwigane TV kwenye YouTube channel yako kwa ajili ya kuhakikisha unapata kila kitu ambacho kiko hapa kati ya uwanja wa Amani Zanzibar, ambapo tupo timu nzima ya Bwigane TV kuhakikisha kila kitu ambacho kiko hapa kinakujia kwa ustadi kabisa.